Ndugu katika imani, ama yale ambayo yamekuja katika maharamisho ya mziki kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na athari zingine kutoka kwa masalaf ni nyingi mno. Miongoni mwa hadithi hizi, ma jaa inda al-Bazzari kama fi kashfi al-athari, ni ile athari ambayo imepokewa na Imamu al-Bazzar katika kitabu kinachoitwa Kashfu al-Astar, juzuu ya kwanza, nambari ya athari hii 377. Athari hii ni sahihi, ameisahihisha al-Allamatu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, na akawa ameiweka fi sahiha, ndani ya sahiha, rakam ya hadith ni 427. An Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Anas radhi za Allah ziwe juu yake, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili zimelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na akhira. Sauti hizo akaanza kuzitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lengo na makusudio ili kuuhadharisha umma kutokana na sauti hizo. Akasema mizmarun inda ni'matin, sauti ya kwanza ni zumari ambayo inapulizwa wakati wa neema, inaingia tarumbeta, inaingia nai na firimbi zingine ambazo huwa zinatumika. Leo hii ni jambo la kawaida sana Muislamu anapokuwa amepata mtoto, na wale wasiokuwa Waislamu wanapokuwa wamempata mtoto ambaye ni neema miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala, inaletwa ngoma ambayo imeambatana na hayo mafirimbi. La ilaha illa Allah. Kwa neema ikiwa inashukuriwa kwa kupigwa zumari, sauti hii ya zumari ndio sauti ambayo anailaani Allah tabaraka wa taala duniani na akhira. Warannatun inda musiba, na kinanda ambacho kinapigwa wakati wa musiba. Baadhi ya watu ambao wako katika mujtamaa tuliokuwa nao, wanapokuwa wamefiwa, watu hao ni jambo la kawaida sana kukusanyana, alafu akaitwa mpiga kinanda, akawa anabonyeza vinanda vyake kwa ajili ya kuwastarehesha waishi raha mpaka siku tatu au nne, wanaenda kuzika. Ndugu zangu katika imani, nyenzo hizi ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani zumari, firimbi, tarumbeta, kadhalika kinanda na ala zingine za mziki, hizi ndizo ala ambazo leo hizi zinatumika katika miziki. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajulisha juu ya kwamba wale wanaoimba mziki na wale wanaocheza mziki hawa ni mal'un, wamelaaniwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na bila shaka mtu hawezi kutangaziwa laana akiwa amelifanya jambo ambalo si haramu. Ndugu katika imani, imekuja katika Sahihu Al-Adab al-Mufrad kwa namba ya hadith 950 kutoka kwa Aisha, radhi za Allah ziwe juu yake, yeye na baba yake, annaha marrati bimughannin. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja alikuwa amepita kwa msanii, fi baitin, msanii ambaye alialikwa na watu, walikuwa na sherehe yao, wakamualika msanii huyo, wakamuingiza ndani. Faraathu yataghanna, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akamuona msanii huyo anaimba mziki. Wayuharriku ra'sahu tarban, pia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akamuona msanii huyo anatingisha kichwa chake huku akicheza, kama ilivyo hali ya wasanii. Wasanii Wana hali kama hiyo, anaimba huku mwenyewe anacheza, yani raha kutokana na kile ambacho anachokiimba. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokuwa amemuona msanii huyo ambaye anaimba na huku anachezesha kichwa chake, wanasema wasimulizi, alikuwa na nywele zilizokuwa nyingi mno, na hii ndio sifa ya wasanii. Wasanii wanakuwa na minywele ambayo ya ajabu ajabu. Huyu msanii ambaye alionekana katika zama hizi za Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, yeye alikuwa na minywele iliyokuwa timtim, na hii ndio show yao kwa ajili ya ruqya hiyo ya zina. Faqalat radhiallahu ta'ala anha, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema kuwaambia watu ambao wamehudhuria jilsa ile na kikao kile ndani mle, uffin, ole wenu ninyi. Au alisema uffin, ah, ni alipatwa na mshangao. Kisha akasema shaytanun, huyu ni sheitan. Na wala usistaajabu mwanadamu kuitwa sheitan. Sheitani anagawanyika katika vigawanyo viwili. Imma inawezekana akawa ni sheitani wa kijini, hatuwezi kumuona, au akawa sheitani wa kibinadamu, na huyu sheitani wa kibinadamu anaonekana, na ndiyo anakusudia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba huyu ni sheitani wa kibinadamu. Nini kifanywe kwa sheitani huyu ambaye amevamia katika nyumba hii? Akasema akhrijuhu, akhrijuhu, litoweni shetani hili, litoweni shetani hili. Na masalaf radhiallahu ta'ala anhum waliposikia amri hii ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, wakamtoa kwa nguvu shetani huyo, toka zako nje huko. Hii inaonyesha ya kwamba watu wanapoona munkar wanatakiwa wakemee munkari huo, wala wasinyamazie wala wasikae kimya. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Hivi ndivyo ilivyokuja hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu, aondoshe munkari huo kwa mkono wake, na ikiwa hawezi basi aseme kwa ulimi wake, na ikiwa hawezi basi achukie ndani ya nafsi. Wadhalika adhafu al-iman. Na ili tukujue ya kwamba wewe ni katika wale ambao wanachukia mziki, ima kuimba au kusikiliza, unachukia ndani ya nafsi yako, daraja ya kuchukia, ondoka pale ambapo watu wanaimba mziki. Ama wewe ukiwa umo wako alafu wakakwambia watu, akhil karim, barakallahu fik, mbona tunakuona katika vikao ambavyo vimeharamishwa? Unasema mimi nimechukia ndani ya nafsi. Wewe ni kadhab. Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma annahu marra ala jariyatin saghiratin taghanni faqala radiyallahu anhu, sahaba huyu alipita juu ya msichana mdogo ambaye alikuwa anaimba mziki. Sahaba huyu akasema, inna shaitana, hakika shaitan, lau taraka ahadan, lau angekuwa mwenye kumuacha yeyote, la taraka hadhihi, basi bila shaka sheitani angemuacha mtoto huyu mdogo. Lakini kwa kuwa sheitani amechukua agano na ahadi kwa Allah ya kwamba ataupoteza umma huu na atahakikisha wamkufuru Allah na waingie katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala, sheitani ameweza kumshawishi na huyu mtoto naye akaingia katika usanii akawa anaimba. Ukirejea katika Sahihu al-Adab al-Mufrad athari ya 606 mpaka 607 utaikuta athari hii.